Waje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na bifu ambalo lipo kati ya Mange Kimambi pamoja na Wema Sepetu. Nimetoka kukuletea part 1 bifu lilipoanzia ni ujumbe wa Wema ambao aliweza kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba amechoka kufuatiliwa maisha kwa sababu kuna watu wanamfuatilia sana maisha na kujifanya kama wanamjua sana, kitu ambacho Wema Sepetu amesema hakipendi na kinamkera sana. Hakipendi na kinamkera sana. Sasa baada ya kuwa ameandika hivyo Mange Kimambi bwana, kupitia app yake amekuja kuposti huo ujumbe kwamba kuna watu wanamfuatilia maisha Wema Sepetu, na moja kati ya watu ambao wanamfuatilia maisha Wema Sepetu nadhani hata Mange Kimambi yumo. Kwa hiyo dongo pia linamhusu Mange Kimambi. Kwa Mange Kimambi baada ya kuona kwamba Wema Sepetu kaandika hivyo kupitia akaunti yake ya Instagram, yeye amekuja na kumjibu kwamba Wema ukiona watu wamekusahau unatafuta sababu za kujifanya unazungumziwa na kutilisha huruma, kwamba Wema akiona watu wamemsahau anatafuta sababu za kujifanya anazungumziwa na kujitirisha huruma. Anasema ufuatiliwa una nini wewe sasa hivi cha kufuatiliwa? Anasema hapo sema tu unataka kuboost followers, unaona Hamisa karibia akufikie, kwa hiyo unaanza kujitilisha huruma ili uweze kuboost followers. Sasa Wema Sepetu ya kitu ambacho alikiandika ni hivi hivi: kwa nini watu hupenda kupangia maisha watu wengine? Ukiangalia unisaidii chochote kwenye maisha yangu, hali kadhalika kwangu mimi pia sikusaidii chochote wewe. So why maisha yangu ya kuume au uone kama yanakuhusu sana? Kila mtu aishi maisha yake bwana. Kufuatiliana maisha sio poa kabisa. Ukikaa na marafiki kuna nini? Ukifurahi na marafiki shida. Ukisema basi uenjoy na marafiki zako unakuwa discussed. Oya, mimi sipendi hayo mambo. Mnaboa kwa kweli bwana. Alafu sijui ni sepe zangu tu niende mbali. Tatizo Tanzania mna mambo ya kifo sana. Sema tatizo ni nini? Mimi naipenda sana Bongo. Tutapambana hivyo hivyo, ila mnakera fadhili. Ndo ujumbe ambao ameweza kuandika mwanadada Wema Isaac Sepenga. Wema Isaac Sepetu kupitia akaunti yake ya Instagram. Na Mange Kimambi akaja akasema Wema Sepetu hizo ni janja janja tu, hapo anataka kuboost followers kwa sababu anaona mwanadada Hamisa Mobetto anataka kumpita. Unaona, kwa hiyo anatafuta kama njia fulani hivi ya kutaka kuzungumziwa, kuonekana kwamba anatia huruma na nini, ili aweze kuboost followers kupitia hako kakisanga ambako atakaibua. Unaona bwana. Kwa Mange Kimambi sasa baada ya kusema hivyo, naona hapa comment za watu kidogo ni nyingi. Kila mmoja amezungumza lake. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amesema hivyo, hapa naona huyu hapa kwanza anasema kwamba jamani Mange Kimambi mwache Lastborn wetu. Mange Kimambi mwache Lastborn wetu. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ila Mange bwana ni too much wewe, kwamba ila Mange too much wewe, kwamba ila Mange too much wewe. Anasema ila ipo siku yako tu wewe na Wema Sepetu nani mwenye wewe na Wema Sepetu nani mwenye laana? Wewe yako uioni mpaka mwanao uliyemzaa hakupendi kwa mambo yako. Mimi unaniuzi sana baadhi ya mambo yako, kwani Wema Sepetu amekulia nini chako wewe, shetani wa mguu mmoja? Hatari kweli kweli, watu wanachamba. Anasema kwamba Mange Kimambi wewe umekuwa mchokozi. Unamfuatilia sana Wema Sepetu, amekulia nini chako wewe? Anasema wewe Mange Kimambi na Wema Sepetu nani aliye na laana? Anasema kwamba mtoto wako umemzaa mwenyewe, sijui amefanyaje. Anasema kwamba mwanao uliyemzaa hakupendi kwa mambo yako. Kwa sasa kwamba nisaidie jamani, mbona kwangu kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ushaambiwa kichwa kama okay. Kwa sasa kwamba Mange Kimambi wewe kichwa chako ni kizuri kweli. Anasema kwamba kwa nini unamfuatilia sana Wema Sepetu? Amekukosea nini?
Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema Mange, tuachie lastborn wetu wa taifa, ustake kutuuzi. Alafu amesha kujibu huko kwa sasa kwamba mwingine anasema kwamba anapenda sana Miss Tanzania mwaka 2006 kwa hisani ya Mange Kimambi, dada mkuu. Kwa sasa kwamba Wema Sepetu mimi kani broko eti kisa nimemwambia ukweli. Huyu mwingine akaja akasema Mange Kimambi wewe ni mpumbavu sana, yeyote anayetaka kumuona yeyote anayetaka mtu wake anachukua. Kwa sasa kwamba ila Mange Kimambi unamchukia sana Wema Sepetu why? Wakati alikuwa ni rafiki yako mkubwa mpendwa, why unatudisappoint hivyo bwana? Basa kwamba he, akisemwa Hamisa sawa, ila akisemwa Wema anachukiwa. Ha, anasema kwa hiyo asemwe nani sasa? Mwingine anasema kwamba I think ampendi Wema sababu Wema Sepetu okay. Kwa sababu kwamba I think sababu Wema Sepetu alikuwa anamsifiaga Bashite. Sasa kwamba Mange Kimambi hamchukii Wema Sepetu, sema kwamba Mange Kimambi hamchukii Wema Sepetu, sema anachukia ilikuwa choice yake ya umisi 2006 wakampiku na Jokate Mwegelo alo deserve kuwa misi. Kumbe kichwani Wema Sepetu hamna kitu. Miaka 16 mpaka leo toka Wema Sepetu awe misi hana kitu kipya, anamiliki zaidi ya sehemu zake za siri alizozaliwa nazo na bado hazimsaidii, sijui anazigawa bure. Anasema Wema Sepetu ni boksi lisilokuwa na kitu. Hamisa Mobetto wa juzi tu, lakini ana biashara zake. Wema Sepetu yupo anakazana tu kuseek attention wakati hana anachokifanya cha kumuingizia hela, hana hata anako rent, kwamba hana hata anako rent, anaishi majumba ya watu tu, hata gari hana. Acheni atukane tu, labda akili itamkaa vizuri. Naona bwana. Kwa hiyo huyu hapa amejaribu kuelezea kwamba Mange Kimambi anamchukia Wema sababu kichwa chake Wema ni boxi, au sio? Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.